Mtazamaji wa GN Network, mtangazaji wako ninaitwa Mhando the Great. Tumekuja mpaka Mwanza kukueleza kitu gani kinachojiri katika jiji la Mwanza. Tunaelewa kwamba nchi yetu ya Tanzania ina vivutio mbalimbali, ikiwemo jiji la Mwanza ina vivutio ambavyo inafanya watalii wanakuja kutalii mara kwa mara, lakini kuna vitu vya kushangaza ambavyo hata wewe Mtanzania haujui kama hivyo vitu viko katika hili jiji la Mwanza ambao mji upo katika nchi yetu ya Tanzania. Keep track ya channel, join with me. Niko na Triple Charles hapa, watakwenda kutupa historia, mmoja wa Kiswahili na mwingine wa Kiingereza, historia ambayo inapatikana katika hii ziwa Victoria. Usitoke katika channel yako, endelea kuwa pamoja nasi. Asanteni sana.
Hili ni ziwa la pili kwa ukubwa duniani, lakini pia ni ziwa la kwanza kwa ukubwa katika Afrika, katika nchi za Afrika. Lakini pia ziwa hili ni ziwa ambalo ndio chanzo cha kikuu cha mto Nile, mto mkubwa duniani ambao unaitwa mto Nile. Hili ziwa ndio chanzo chake. Lakini pia hili ziwa hapo zamani za kale lilikuwaga liitwa Lake Victoria. Hili ziwa hapo zamani za kale lilikuwaga linaitwa Lake Nyanza. Nini maana ya hilo neno Nyanza? Unaambiwa Nyanza lina maana kwa kabila, kwa lugha mbili. Kuna Kisukuma na Kibantu, ambako Kibantu hicho ndio kimechukua maana ya neno Nyanza, ambayo jina hilo lilikuwa ni jina la zamani la Lake Victoria. Neno Nyanza maana yake ni neno la Kibantu ambalo lilikuwa linamaanisha maji. Kwa hiyo ziwa hili hapo zamani za kale lilikuwa linaitwa ziwa la nini? Ziwa la maji. Lakini pia ziwa hili Lake Victoria ni ziwa ambalo lina fresh water, maji yake waga ni maji baridi kabisa. Wengi hupenda husema ni maji ya kunywa. Lakini pia kama hili ziwa mnaoliona ni ziwa ambalo lina visiwa vingi, takriban visiwa 500 ndani ya hili ziwa. Lakini ndani ya hili ziwa wanapatikana samaki design tatu ambazo kuna sato, kuna sangala na kuna jamii ya kamongo na mbalimbali. Jiji la Mwanza wengi wanapenda kuiita Rock City.
Kwa sababu ya miamba moto yake.
I will try to repeat on what my fellow brother was saying, but on somehow different. Far away there, you see is the big house, not a house, a market, big market. It's called East Africa Fish Market. There we call in local name Mwaloni. Long time ago, that is a kitchen of slave, where slave was serving the food. They can counting there. So it's called like a place where slave was staying for accounting and they can serve the food there. Nearly there we have industry of fish. They produce the kibambala. Even now we have the types of sangara that they shape, make a shape as a kibambala. So they put some salt and dry it, so it can stay in a long time ago. It can stay long time, not long time ago. There we have German base. There German base, they decide to dwell there because we have deep, it's deep there. So they can parking the boat ship there for supplying the slave outside the country, in Uganda there, Kenya. They can take them in highland, even to the highland. So they decide to dwell there because the place was deeply. As you told as to my fellow brothers, this lake was consist three countries, Kenya, Uganda, and Tanzania. But Tanzania we take high percent for 60%, followed by Kenya 30% and Uganda 10%. If you can identify the largest, bigger one, so it takes 6,000 large. And deep we have 80 meter deeply. Yeah, large is large for 60 meter, but 66,000 large and 80 meter deeply. So at there far we see is Bagalema. We come from Bismarck Beach, we go nearly Bagalema Island there. At Bagalema there we have the history. The Mister, he can tell you in Swahili in good manner because he know. Yeah.
Unaweza kutueleza Bagalema kwa Kiswahili kiundani zaidi?
Maana ya Bagalema, hapo zamani za kale kabila la Kisukuma lilikuwa linabagua. Walikuwa wakipatikana mapacha au wakipatikana albino, inakuwa ni mkosi wa kilimo na ufugaji. Walikuwa wanaamini kwamba ng'ombe wanakufa wengi na kilimo hakinakosekana. Ndio maana wakatenga kisiwa kimojawapo, mtoto akizaliwa anakuwa mchanga, yeye na familia yake wanatengwa. Kama amezaliwa twins, mapacha wanaofanana, wanawezwa wanatolewa, wanachukuliwa mjini, wanatolewa mjini, wanaenda kuwekwa kisiwani, kwa sababu wakiwaona miongoni mwa macho ya watu, ilikuwa inasemekana kwamba vitu vyao haviendi, Mungu wao anakasirika. Ili hapa, iki hapa, iki hapa.
Another things I can add on that, they believe that if someone can give a birth albino, so it's a curse, just a curse. That's why they can't get good, they can't harvest in good manner, and they can't prosper in the activity work, daily activity work. So they believe if someone give a birth albino or morning twins, so such kind of curse, they let some problem in community. So they try to throw, they take them and throw in Bagalema Island, Bagalema Island there, so they can stay there as because they can't attract with the other people because they already in cursing. That's why they throw in there.
Okay. Inasemekana kuna jiwe, sijui ni jiwe ambalo liko katika hela, sijajua ni shilingi ngapi.
Hili jiwe liko katika shilingi 1,000 ya Kitanzania.
Ni jiwe gani sasa kati ya?
Hili hapo mbele. Hela ya lote hilo jiwe.
Hilo jiwe ni moja ya alama za Tanzania, sio za Mwanza tu, sababu alama ya Mwanza wengi husema ni hili jiwe, lakini hamna. Hili jiwe ni moja ya alama ya Tanzania. Hili jiwe kwenye shilingi 1000 lipo hili jiwe, na hili jiwe hata ukiangalia ubalozi wowote wa taifa la Tanzania lazima utaikuta. Unaambiwa picha za marais zinabadilishwa, lakini face ya hili jiwe haliwezi kubadilishwa, kwa sababu hili jiwe kwanza limekaa kiajabu. Unaambiwa yani kitako chake cha chini uzito ni mkubwa, alafu kitako imeshika sehemu ndogo. Lakini pia hili jiwe lina historia yake na lenyewe, ambao kwa sasa wanaliita Bismarck Rock, ambao kansela wa Kijerumani ambaye alikuwa anaitwa Otto von Bismarck, ambaye alisaini mwaka 1840 na mwaka 1884 hadi mwaka 1885. Zamani aliweza kusaini Berlin Conference, mkataba wa Berlin ambao ilikuwa ni wa kuligawa bara la Afrika. Aliweza kuja na yeye kushangaa hili jiwe, lakini na yeye alikuja kushangaa kuna vitu maalum. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mwanamalundi.
Mwanamalundi.
Wengi wanamsikia, alikuwa ni chifu wa Kisukuma, legendary wa Kisukuma wa zamani. Alikuwa na uwezo wa ajabu sana, hadi ikafikia hatua watu wakamuita like Jesus kwa ule uwezo aliokuwa nao. Kwa nini watu walimuita like Jesus? Kwa uwezo wake, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji kama Yesu. Alikuwa na uwezo wa kupaa. Alishawaambia watu, jamani, pandeni mazao kesho mnavuna. Na ni kweli uwezo aliokuwa anafanyisha. Sasa yule mtu zamani, enzi hizo hatujaungana sasa. Ilikuwa Tanganyika Tanganyika, Zanzibar ni Zanzibar. Yule chifu alikuwa ana usawa na alikuwa ana nguvu pia, kwa sababu kabila la Kisukuma ndio kabila kubwa ndani ya nchi ya Tanganyika.
Asante sana ndugu mtazamaji wa GN Network, nafikiri umeweza kujiangalia, umeweza kuangalia kuanzia mwanzo safari hii hata sasa bado tunaendelea. Na nafikiri mji wa Mwanza ama jiji la Mwanza, moja kati ya kitu ambacho ipo katika historia, na chukua pesa yako shilingi 1000, angalia pale mbele kuna jiwe ambalo utaliona, ni jiwe ambalo ni hilo hapo ambalo tunalionyesha hapo mbele. Na endelea kukaa karibu na channel yako uweze kuona vitu mbalimbali, historia mbalimbali katika ili ziwa Victoria. Asanteni, karibu sana, endelea kuwa pamoja nasi.